Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naomba tuwete tayari sasa, tunampokea Mheshimiwa Rais. Asante, karibuni tuketi.
Kiapo. Shukrani Elisha Manya.
Mimi Shukrani Elisha Manya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Shukrani Elisha Manya naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu viongozi pamoja na wageni mliokuja hapa leo. Baada ya kiapo hicho kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima na taadhima ni kuombe ikikupendeza basi uzungumze nawe mawili matatu na viongozi waliopo hapa, lakini na Watanzania wanaofuatilia tukio hili ambalo linarushwa moja kwa moja na vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, Mheshimiwa Jaji aliyefanya kazi nzuri hapa leo, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Madini, ndugu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi kutoka Wizara ya Madini, watendaji wote wa Tume ya Madini mlioko hapa na wageni wanafamilia kama wapo. Nilifikiri wameshamaliza, na alivyomalizia Mheshimiwa Makamu wa Rais na ujumbe aliyotupa Mheshimiwa Waziri Mkuu na ule ujumbe mzuri aliyoutoa Mheshimiwa Spika pamoja na waziri, nilitegemea mimi nisizungumze leo, lakini nachomekea machache tu. Na mimi nakupongeza kwamba umepata hii nafasi ya kuwa naibu waziri wa madini. Siku tulipokuwa tukiwaapisha mawaziri na manaibu waziri hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwadokeza kwamba reserve tunao wengi, reserve tunao wengi, na ukiwa na timu nzuri ambayo unataka ifanye kazi vizuri, lazima uwe na reserve. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia kwamba reserve hukuwa wewe tu, bado tuna reserve nyingine. Kwa hiyo wachezaji mliochaguliwa pamoja na wewe lazima mkachape kazi. Maagizo mengine umeshapewa hapa na mengine mtayajua huko ambako yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuchagua wewe kwenda kuwa naibu waziri kwa sababu wizara hii tuliona kwenye nafasi za juu inayumba professions, kwa sababu waziri hajui madini, yeye profession yake ni mwalimu. Katibu mkuu ni profesa, lakini nafikiri amechukua mambo ya kompyuta hivi au statistics, kitu kama hicho. Kwa hiyo hayana uhusiano na copper na redi na titanium na vanadium, hayaendani. Tumeona tukuweke wewe ukawe link nzuri kwenye wizara hii. Wewe ni profesa, lakini haina maana kwamba maprofesa waliowahi kukaa wizara ya madini walifanya vizuri. Kwa hiyo uende na observation hii, kwa sababu tumewahi kuwa na waziri profesa, tumewahi kuwa na katibu mkuu profesa, tena wa madini, mambo hayakwenda vizuri. Na hili nataka nikukoshe ni wewe utakapoenda kule usije ukaangukia kwenye mtego huo ambao maprofesa wenzako waliufanya walipokuwa wizara ya madini. Sitaki kukuficha, ni lazima nikueleze ukweli. Najua umefurahi, umeshangilia, na watu wako wa Tume ya Madini wameshangilia, na ninajua walikuwa wanakwamishwa baadhi ya mambo kuyaamua, sasa kayaamue wewe. Lakini la pili, sekta ya madini ni sekta muhimu sana. Mkijipanga vizuri, mkawahusisha wataalamu vizuri, mkaenda na mshirikiano mzuri ambao tumeanza kuziona saini nzuri za mapato katika Wizara ya Madini, kwa sababu wakati wanaingia wakina Biteko makusanyo yalikuwa bilioni 168. Leo makusanyo mwaka huu ni bilioni 527. Sasa mkiamua, sekta ya madini inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Ni lazima wataalamu mjiulize. Tanzania tuna madini ya kila aina. Tuna chuma, milima ya tani ya mamilioni ya chuma.
Kwa nini hii chuma haiendi kuyeyushwa ikatengeneza nondo? Badala yake nondo zinatengenezwa kwa mataaluma yanayoibiwa ya reli. Haya ndiyo maswali magumu mnayotakiwa kuyafanya. Yale mliyoyasoma kwenye theory, wakati mkisoma myaweke kwenye practice. Je, pameshindikana kitu gani? Hawa wenye viwanda vya kutengeneza nondo na chuma mkawaenda mkawakatia maeneo kwamba eneo hili la heka moja ni lako, anza kuyeyusha. Kama vyuma vinayeyusha vile vya kuibiwa, hata yale yaliyoko pale ardhini yatayeyushwa. Inawezekana yasiwe na percentage zinazotakiwa, yakawa na combination zingine kama titanium na nini, lakini wakafanye. Wewe una kiwanda chako hii hapa, hata kama ni kumpa bure, kwa sababu faida yake zitakuwa ni nyingi. Atatengeneza employment kwa watu watakao kuwa wanachimba kile chuma. Lakini pili, transport sector ya kubeba hayo ni pesa, madereva wataajiriwa. Lakini kwenye kiwanda atatengeneza ajira, serikali itakusanya revenue. Sasa mimi nawaomba kasimamieni pia hili.